Wewe unazingua sana wewe brother.
Sasa mimi nazingua nini? Ninachozingua mimi ni tatizo dogo. Wewe hapo wewe, yaani unajikuta mwamba sana. Ila mimi nakwambia sio vizuri.
Mimi siwezi kukuzingua hata kama ni brother wako mimi siku moja wewe.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida yako.
Ipo siku yako wewe.
Kaka yako unamfanya utemi.
Wewe takuzingua wewe.
Yaani wewe.
Bana wewe.
Samahani kijana, samahani kijana.
Takupasua wewe mzee wewe.
Ah ah, sio vizuri. Mzee na mbona wewe utampasua?
Hawa wazee wa chai kwa hajatuona tujatokea kwa hajatuona hao.
Ah ah, ah ah, sio vizuri bwana. Hawa ni wazee. Uenda katembea kakoma na samani kabisa, alafu unasema unampasua.
Hapa.
Kijana wangu, samahani bwana.
Babu,
Wewe mzee.
Mimi mzee wako bwana, mimi babu yako.
msamehe bure.
Babu wewe.
Ndugu yangu. Babu amekuomba na msamaha. Alafu bado tena unamkazia macho na sauti unamkoromea. Yaani wewe hujui kama jamii ya babako huyu.
Hawa wazee wachawi hawa. Hawa wazee wachawi hawa.
So hiyo ndio shida sasa kijana. Yaani unashindwa hata kumheshimu mzee. Kakupamia kwa bahati mbaya kakuomba samani. Wewe vipi bwana wewe?
Inawezekana sitoboe kwa ajili ya mzee huyu. Kwa hiyo tumetokea kwa hajatuona mpaka anatupamia. Wewe umechukua nyota yangu nini mzee?
Babu,
Kijana, ndio maana nimekuomba
Wewe mzee.
hebu msamee bure, msamee bure, msamee bure.
msamaha, nisamee bwana. Nisamee bwana.
Takupasua mzee wewe.
Ah, nisamee.
Wewe mzee wewe.
Wewe unampiga kabisa babu, yaani unampiga.
Kijana.
Hivi una akili timamu kweli? Wewe una akili timamu? Unampiga mzee? Babu, samehe wewe.
Vijana ndo walivyo hawa.
Wewe mzee mchawi.
Ndugu, yaani wewe ni laana. Laana wewe inakuhusu. Yaani wewe ni laana. Unampiga baba nani babako?
Laana gani?
Wewe una adabu kweli? Sijamia babu yako.
Hawa wazee wachawi hawa.
Ah, wewe nebo ndio maana unanichanganya tu na wewe bwana.
Naweza kuchanganya na wewe mzee yule.
Hebu twende huko bwana.
Takuchanganya mzee wewe.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe. Sijui utakubali.
Kitu gani? Kitu gani?
Mimi naamini ni kizuri, utapenda.
Haya, uniambie kitu gani hicho maana
Kipenzi, mimi nataka nikakutambulishe nyumbani.
Nyumbani kwenu.
Nini?
Mbona mapema sana hivi?
Ndio. Hivi tutakaa mazingira haya ya kujificha ficha mpaka lini? Wewe unaridhika?
Unajua kwa sababu gani mpenzi wangu? Wewe mwenyewe unajua maisha yangu. Ungaunga mwana. Mimi bado nalala chini.
Mimi nimekupenda hivyo hivyo. Nimekupenda hivyo hivyo na hali yako.
Kweli?
Kweli.
Sawa. Nitaongea na kakangu. Nadhani zeni tutakuja kesho. Kaka!
Wewe tunakula upepo bwana, unatuchanganya sisi.
Vipi kwanza?
Safi niambie.
Kama kaka.
Kama kawaida.
Umeshafika ndani huko?
Yaani wewe kabisa wewe unaniambia mimi nipike?
Sasa umekaa hapa nyumbani sasa unafanya nini hapa? Sasa kazi yako sikupika hapo.
Nimepika, nimeshakula.
Kwa mimi nakula nini sasa?
Ulichotoka ya huko ndo utakula. Nipe maneno.
Baadhi siku mimi nitakuvuruga ujue.
Umeniita nikajua jambo la maana naanza kunizingua.
Basi poa, yote tisa. Sasa sikia kaka. Kuna jambo langu nataka unisaidie.
Ndio.
Kuna yule cheupe yule.
Cheupe?
Sio demu wangu yule msau yule cheupe yule kama Mwarabu yule.
Ah. Mimi nikajua yule unapiga naye tu story, kumbe ndo pisikali wako.
Kwa unamuonaje?
Eh. Kweli mbuzi kafia kwa muuza supu ehe. Lete taarifa mpya. Kwa huyo cheupe pisikali wako.
Ndio cheupe pisikali. Kaniambia kesho nataka nitambulishe kwako.
Sasa kesho kuna sehemu nilikuwa nataka niende, ila mimi nagairisha hiyo safari. Kwa ajili ya kwako dogo nikupeleke.
Hicho ndio cha msingi sasa.
Eh, kwa hiyo ndio hivi.
Kwa safari zako vunja.
Nitavunja, nitafanyaje?
Kesho tutaenda kwa cheupe, naenda kutambulisha mimi.
Kwa pisikali.
Nataka nipewe mke.
Atakuwa anapika. Sasa unaona mazingira yenyewe ovyo ovyo, atafanya usafi hapa safi.
Wewe mpuzi kweli yule apiki yule. Ile kwa ajili yangu tu.
Hata kwa taarifa yako. Hey. Kizuri kula na mwenzako.
Unasemaje wewe?
Utajua mwenyewe.
Baba! Baba! Baba!
Wewe koma tena ukome. Hiyo baba baba hiyo kwema.
Nashangaa.
Baba baba hiyo kwema. Yaani hata salamu baba.
Kwanza nilivyokuwa ninakutafuta wewe mtoto siku nyingi. Hey, ulipoondoka ulikuwa unategemea nini? Sasa baba yako mfuate huko kwenye kibanda cha gongo.
Nipo huku mwanangu. Mke wangu naye wewe mgaigai sana.
Mbele hapa.
Baba.
Baba yako fanyaje? Nini kafanyaje?
Kaitikia huko.
Nipo huku mwanangu.
Wapi? Sikupendi mtoto wewe.
Mwanangu, njoo huku. Huyu mamako mgaigai sana huyo.
Sawa baba, nakuja.
Njoo. Napiga na kelele huko. Njoo tukae huko. Mwanangu haya. Amka, niambie. Nasikia mnapiga kelele kuna mama yenu huko.
Ah, mimi nilikuwa baba nimekufuata wewe na shida na wewe. Sasa naona mama naye analeta mambo mengi, ndio maana kwanza hata ameshaniharibia yani. Sipo hata vizuri.
Mamako naye mgaigai sana. Niambie mimi babako. Ulikuwa unasemaje?
Sawa. Baba, unajua mimi mkubwa eh?
Kwa mimi sijui.
Eh, sasa baba na mbona unakuwa kama mama?
Ah, okay. Mwanangu haya, niambie.
Baba, mimi nimekuja na jambo la heri.
Ah.
Nimepata mchumba. Sasa nataka aje nimtambulishe.
Umepata mchumba? Sasa mwanangu, hizo habari mimi ndo nazitaka. Hiyo ni jambo la kheri. Hiyo ni jambo la kheri kabisa. Huyu mchumba mwenyewe yuko wapi?
Sasa hivi yupo kwenye mizunguko yake huko, ila kaniambia kesho saa 10 atakuja.
Mlete huyo mchumba aje asaidie hapa na liu matumizi ya. Si mbona mimi mwenyewe babako sina, yani sina hata cha naliu.
Yaani baba ni handsome, unajua eh, mweusi fulani hivi, yani wewe mwenyewe utamuelewa. Ngoja basi nikampange.
Kampange mwanangu, mlete aje asaidie matumizi hapa nyumbani. Yaani na mimi nilivyochoka.
Bwana na mimi nitapata wangu tu. Twendeni.
Haya.
Mimi nasema ni furahi bwana.
Eh?
Lazima ni enjoy.
Shem nikupokee basi.
Ah, bwana shemeji, twende huko huko.
Haya.
Ah, usijali.
Na mbona unaongea sana kama mwenye mke?
Sasa wewe sikiliza, lazima ufurahi.
Twende.
Shida kuna nini tena hapo? Au unasemaje mdogo wangu?
Ni kweli.
Chake chake. Sasa ah, dogo.
Mbona unaongea sana kama mwenye mke?
Yaani mke wako mke wako. Si shemeji? Au unasemaje shemeji?
Wewe.
Shemeji yake mwenyewe. Ah.
Yeye unaongea sana kama wewe ndo unaenda kuoa yani.
Haya, twende, twendeni.
Twendeni jamani.
Ah.
Twendeni ndio unazidi kwenda sikujua mzee
Wewe mluguru nini wewe?
Masai.
Twende baby.
Ili mtoto sijui hata limeenda wapi jamani.
Furaha mimi wewe.
Marahaba, jambo.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Ah, safi tu.
Zuu mwanangu, ulikuwa wapi? Wapi baba yako anapokutafuta mwanangu? Unanipa mimi jakala roho mwanangu, ulikuwa wapi? Yaani sina la, tulali humu ndani. We mtoto wewe, mbona unanitafutia balaa mimi? Na haya hawa kina nani hapa? Mchumba wako. Hivi wewe mtoto una balaa gani wewe? Baba Zuu. Bazuu. Bazuu mume wangu. Njoo ni haya majanga ikikilanga cha mtoto wako. Hebu njoo mume wangu yaone ya dunia. Maanake haya ya dunia njoo yaone mume wangu.
Nini tena?
Wewe njoo uone, unakaa humo ndani kama utumbo kitu gani na wewe usiotoka nje mtu mzima ovyo.
Allah! Allah! Allah!
Nini tena mume wangu? Unashangaa nini? Maana sielewi.
Unakumbuka siku ile nilipokuambia kwamba kuna mtu kanipiga huko? Kuna kijana kanipiga huko, unakumbuka?
Ah, ile siku narudi hapa na matope.
Au siku ipi? Maana wewe nao una majanga.
Siku ile niliporudi hapa nyumbani kiuno kinanuma, alinipiga kiuno, kanipiga kofi la hapa.
Ulipokabwa?
Eh. Sasa kijana mwenyewe si ndo huyu?
Mama yangu.
Shikamoo mzee.
Zawadi ni mpe nani?
Hebu iletee.
Kaka, wewe kama shikamoo ni mali na wewe kuwa upate yako. Ehe, huyu ni nani wako?
Baba, si nakwambia nakuletea mchumba, ndio huyu hapo mchumba wangu.
Mchumba yeye ndo huyu?
Ndio.
Wewe.
Allah! Allah! Allah!
Baba.
We, yule sio mchumba. Katafute bwana mwingine umlete hapa nyumbani. Yule simtaki.
Baba, mpenda.
Nitakuchinja wewe badala yake. Mama Zu, ingiza mzigo ndani.
Wangu na wewe.
Baba.